Nachukia mamangu sana. Mamangu aliniacha nikiwa na miezi 8. Kama hii video itamfikia mamangu, naomba ajue na sitaimsamea. Sitaimsamea na namchukia yangu yote. Na ifikie.
Hi guys, welcome back to my channel. Guys, I want you to listen to this. Alafu nitawaambia. Imagine mzazi wako anakukataa, you are real, you are real. Yani hata sijui niseme nini guys. Imeniuma sana.
So mi nimekuwa na kidonda cha roho about my dad tangu nikiwa mtoto mazee. Amekuwa akinimistreat, amekuwa akimistreat mother, amekuwa akimistreat my other siblings. Yani my dad has been a toxic father for a very long time. So hatujakuwa na uhusiano mzuri na yeye. So mimi jana niliamua tu kumwambia ukweli. So mimi nilimwambia ukweli, akakasirika, akaniambia nisimwite babake tena na yeye hata niita mtoto wake tena. So sasa sijui kama alinilaani ama ni aje, mimi sasa sijui, lakini ukweli ni kwamba dadi ameniambia ni mimi nisiongee na yeye, nisimpigie simu, na wala ameniambia mimi si mtoto wake na mimi nisimuite baba. Na mimi nikamwambia ni sawa, nika move on pia na maisha yangu, acha niishi maisha yangu naye aishi maisha yake, because now hakuna haja tusumbuane. Tunasumbuana kwa nini kila siku?
So guys, I want you to listen to this story again. Hii ni story ya best yangu ako US na huyu ni biological father. Huyu ndio biological father wake amemwambia hivyo. Nawaambianga guys, hizi stories zinakuanga za ukweli. Saa zingine mnaona kama ni stories za jaba. There are some parents, they are very narcissist guys. They are very toxic. They are very selfish. Sasa nataka msikize huyu dem, muone vile anasema. So guys, acheni niwaambie kitu. According to me, according to my own opinion, ile kitu yenye naweza sema, yes, because I know vile wazazi wengine wako, but please, mzazi ni mzazi. Kindly, if you are not, mimi naambianga mtu block, block mamako, block babako, block your parents. Kuna wakati inafikanga naambia mtu block them. Lakini guys, nawaambianga uchungu ukiisha, watafute wazazi wao waombe msamaha. The same thing I'm telling these two friends of mine.
Mimi namchukia mama yangu sana. Nachukia mamangu sana. Mamangu aliniacha nikiwa na miezi 8. Akanitupa. Nimekuwa mkubwa. Nimeenda nimemsaidia. Nimesomesha mandugu zangu wale ambao ni wa baba wa kambo. Mimi mwenyewe sijasoma. Nimeng'ang'ana kufanya kazi za nyumba ili hao wasome. Lakini hawana huruma. Hawana huruma, hawana utu. Leo hii nimeolewa. Mamangu anakuja kwa boma ya kina mzee. Anaambia mama mkwe kwamba mimi ni tasa. Mimi sizaangi. Na mimi kama ni kuzaa nazaa vitu havieleweki. Najaribu kumpenda lakini hapendeki. Mamangu hapendeki. Leo nimefukuzwa kwa boma yangu, ndio mimi nimerudi kufanya tena kazi ya nyumba nikiwa na mimba. Nikiwa na mimba wenyewe. Huyo kijana ashaoa mke mwingine kwa sababu ameamini mimi sizai na mimi sijabeba mtoto wake. Ndio maana ameambiwa. Ni kazi ya nyumba nafanya. Mateso, mateso, mateso. Kama hii video itamfikia mama wangu, Naomba ajue na sitaimsamea, sitaimsamea na namchukia yangu yote. Na ifikie wamama wote, msikuwe mnatesa wasichana wenu, msikuwe mnatudhulumu. Hata kama mumeolewa kwa boma zingine, msitutese sisi. Sisi ni watoto wenu. Tutaenda wapi? Tutasaidiwa na kina nani kama sio nyinyi? Kwa nini mnatutesa? Kwani mlituzaa mtutese?
Let them find a place in their heart, huh? To forgive their parents. Mzazi ni mzazi na kwenu ni kwenu, hata kama kuko hivi ni nyumbani. Siwezi kukusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi nikuone. Nyumbani ni nyumbani baba, hata kama kuko hivi ni nyumbani. Wazazi wamekulea, wamekufikisha mahali umefika, lakini you maybe wamekulea vibaya, wakikuchapa, you have been mistreated. Mimi ile kitu yenye najuanga majority inakuanga ya unapata step mothers ama step parents, lakini hii ya baba sijawahi sikia. Mimi sijawahi sikia hii ya baba, but on my side unaweza pata maybe kama huyo best yangu mwenye ako US, maybe alimistreatiwa, maybe mamake aliolewa mahali na akaolewa na yeye akiwa mdogo, na yeye akakosa kushikanisha kama huyo sio babake, ndio maana sasa ana mistreat. Na imagine ni mwanaume, huyo ni mwanaume best yangu mwenye ako US, amevurugana na babake mpaka babake akamwambia usiwahi nipigia simu, na yeye akamwambia ni sawa dad. Mniambie hiyo ni nini? Lakini Bible inasema aje? Turudi tena kwa Bible, inasema aje? Heshimu wazazi wako. Hata kuna kale kawimbo kanaimbangwa, heshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuongezeka. Mnakumbuka hako ya hata Bible yenyewe inatuambia nini? Respect your parents so that your days may be increased, yani ndio siku zako zipate kuongezewa. So what I can tell them, mimi unajua, mimi siwezi sema wazazi ni wazuri ama ni wabaya, lakini watoto, I understand the pain. Na nimesema tukianzia hii video, I know the pain. I know the pain some of us, especially wenye wako Gulf, huwa wanapitia, because I have so many cases. Ati juu mtoto wako ameenda majuu, Unataka akufanyie kila kitu. Hapo ndio unaonanga mtoto amekasirika na amesema hataki mambo ya mamake, hataki mambo ya babake. Hapo ndio unasikianga mzazi na yeye akisema, hey, nitakucurse, I will curse you, I will curse you if you're not going to build me a house, I'm gonna curse you. Kuna saa zingine mimi nasemanga kuna kazi zingine haziwezi fanya kazi. You guys, to be sincere, hakuna vile nitaenda Gulf upate unanitegemea kila kitu. Mimi nimeenda Gulf kwa sababu ya maisha yangu ya kesho, sio kwa sababu ya wewe. So guys, according to nyinyi mnaona aje? Waende waombe msamaha ama wakae tu hivyo? Na do you think hizi vitu huwa zina exist? Hizi vitu ziko? Do we have like toxic parents, narcissist parents? Do we have wale wazazi wenye huwa wanachagua watoto ati juu mtoto huyu mtoto ako na pesa unampenda sana kuliko huyu mwenye hana pesa, unaita huyu mwenye hana pesa majina? Hizo vitu, do they exist, guys? Because for me I have so many cases na I understand, guys. Yani unapata guys, hata muzazi ni mamako, lakini hawezi itikia umwachie watoto wako.
Imagine grandchildren hataki. Unapatanga watu wengi sana wenye wako Gulf wameachia watoto wao wa mabwana zao, ati mamako alikataa kuachwa na watoto. Some parents, my friend, hey, ni moto wa kuotea mbali. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Now guys, if you have not subscribed, please, what are you waiting for? Please, we urge you to subscribe, like, share and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. Bye bye.